Tangu tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2019, mimi kama mbunge wa jimbo hili la Mwibara nimeanza ziara ya kufanya mikutano ya wananchi, yaani mikutano ya hadhara kwa lengo la kuhamasisha na kuchochea kasi ya maendeleo kwenye jimbo hili. Lakini pili ni kukagua moja kwa moja miradi ya maendeleo ambayo inaendelea jimboni, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu kwenye shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini pia kukagua miradi ya maendeleo ya zahanati zinazojengwa katika jimbo hili. Kwa kiasi kikubwa mimi kama mbunge nimeendelea kushirikiana na wananchi ambao wanatoa nguvu zao kwa maana ya kuhakikisha kwamba maboma yanajengwa. Na mimi mbunge nimekuwa nao karibu sana kwa ajili ya kuwapa nguvu ya saruji, kuwapa nguvu ya mabati, kuwapa nguvu ya kuwaletea mawe pamoja na mchanga, ikiwa ni pamoja na nondo na pamoja na mbao za kuwezekea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa leo ziara yangu niko katika kijiji hiki cha Namalebe, ambapo kijiji hiki ni kikubwa na wanafunzi wameendelea kuongezeka katika kudahiliwa. Ndiyo maana kijiji hiki wameamua kujenga shule nyingine ya pili, shule ya msingi, ambapo katika ujenzi wa shule hii ambayo tunaita ni shule shikizi, tuliweza kuomba fedha serikalini katika mradi huu wa shule shikizi na tumepata shilingi milioni 96,900,000 ambazo zinaendeleza ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu, vyumba viwili vya madarasa, ofisi pamoja na choo. Kwa hiyo mradi huu unaendelea vizuri, mafundi wako saiti, wananchi wako saiti, wanaendelea vizuri, na ni nia yetu kwamba ndani ya miezi mitatu hii inayokuja, kwa maana ya mwezi huu wa 7, wa 8 na wa 9, Mwibara itakuwa imebadilika kabisa kutoka ile Mwibara ya zamani kuja Mwibara mpya yenye miundombinu mpya kwenye mashule, yenye miundo mipya katika zahanati. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba wananchi wa jimbo hili na hawa ambao wanaendelea kufanya kazi hapa, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa na mwitikio katika shughuli hizi za maendeleo ambazo zinahitaji nguvu yetu. Tukisubiri serikali ituletee maendeleo ya kila kitu, serikali ina vipaumbele vingi, na ndio maana sasa mnaona Mheshimiwa Rais anaelekeza kwenye miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara, miradi mikubwa ya umeme, miradi mikubwa ya maji, miradi mikubwa ya reli. Kwa hiyo sisi wananchi sasa, kwa kuongeza nguvu pale ambapo tunakuwa na maboma yaliyokamilika, serikali tumeshuhudia inaleta fedha kwa ajili ya kuyamalizia. Kwa hiyo ziara yangu kimsingi imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Wananchi muendelee kuniamini kama ambavyo mliniamini, na ndio maana nimeendelea kuambieni wananchi, huu ni wakati wa kuendelea kunikumbatia mimi mbunge wenu ambaye naonyesha weledi, umahiri, kuwapenda, kuwajali na kuwashirikisha katika maendeleo. Na niendelee kuwaomba pia, madamu nyinyi ndio mliamua kuniita kwamba mbunge wetu ni jembe, jembe Ulaya, naamini muendelee kuniita hivyo kwa sababu maendeleo mnayaona, na mimi kama jembe Ulaya nitaendelea kulitumia jembe hili kuleta maendeleo. Asanteni sana wananchi, endeleeni na ujenzi unaoendelea hapa ili maendeleo yapatikane.
Kwa majina anajulikana kama Marco Malima ambaye ni fundi mkuu katika majengo haya ya shule ya msingi Bwagalilo. Na ujenzi tulianza mwezi wa 5 na unatazamia kukamilika mwezi huu wa 7. Na tunaona kazi inaendelea vizuri na watu tumejipanga, na mimi na timu yangu tumejipanga kufanya kazi na vifaa tunavipata kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mheshimiwa kuja kututembelea na kuona jinsi tunavyoendelea na kufanya kazi na shughuli zinazofanyika hapa.